Nalo litakuweka mahali ambapo unafahamu kitu gani kinaendelea. Wengine watakuwa wamejua, wengine labda hawajui, lakini siku ya Alhamisi usiku muda wa saa 2 hivi tulifiwa na mtoto wetu wa nne, alifariki ghafla siku ya Alhamisi usiku, na halikuwa jambo jepesi sana kwetu kwamba tuendelee na semina au tusiendelee na semina. Na mtoto wetu aliyefariki ni Joshua, kwa wale ambao wanafahamu. Na taarifa zimekuwa zikipita kwenye mtandao, labda wengine wamesikia, wengine walikuwa hawajawa na taarifa. Kwa jinsi ya kibinadamu haikuwa kitu chepesi sana kuamua kuendelea na semina, lakini Biblia inasema uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Na kwa jinsi ya kibinadamu kipindi kama hiki sio wakati unaofaa kuendelea kufanya kazi kama hii, lakini kwa Mungu yeye ndio anajua neema yake ambayo anatushika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa niaba yangu na kwa niaba ya mke wangu na familia na watu wa timu, tunashukuru kwa kila mmoja ambaye alikuwa amesikia na akaendelea kutuombea. Kwa endelea kutuombea katika kipindi hiki, si kipindi chepesi, na mazishi yatakuwa siku ya Alhamisi kule Tukuyu, muda kama wa saa 5 saa 6 hivi, kwa sababu kuna watu watakaokuja ambao watahitaji kurudi mapema. Angalau ndio taratibu zilizoko. Kuna wenzangu ambao wamekuwa wakifuatilia hizi taratibu wakati wameniacha niendelee, nilipowaomba kibali kwamba naomba tusifunge semina, naomba tuendelee na semina. Wakaniuliza una nguvu ya kuendelea? Nikasema niombeeni tu, Mungu atanisaidia. Kwa hiyo ulipokuwa unaona jana ninaimba nasema asante, kilikuwa kinatoka moyoni, maana nilikuwa najua kama si Mungu hakuna namna ambavyo ningesimama. Na hatukutaka kulitangaza mapema, tusiangushe roho ya huzuni wakati kuna kitu Mungu anataka kuendelea kukiachilia katikati ya watu. Kwa namshukuru Mungu aliyenipa nafasi kumaliza mpaka wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba utulie kidogo kabla sijaachilia neno la baraka. Nimkaribishe ndugu Mwakipesile, ameandaliwa kwa ajili ya kwa niaba ya kamati. Kuna maneno machache ambayo anahitaji kusema, alafu nitarudi niachilie baraka za Bwana kabla sija.